Hivi hamjui kuwa mimi nipo pande wenu?
Ndio tunajua.
Mimi nipo pande wenu. Na kamwe siwezi kubali mwanguke. Na yeyote atakayetaka ninyi mwanguke, mimi namwangusha. Mimi ndio mjomba Mu.
Lakini mjomba, hizi hati tunatafutia nani? Si ni sisi? Eh? Si ni sisi?
Hapo hapo sasa. Ndio kwambia wewe ni anko kijana, bado hujazeeka. Sasa hapo hapo brother, unaongelea pointi.
Namuuliza.
Ah. Anko, wewe unatafutia ni sisi. Eh?
Na kama ni sisi haina shida.
Eh, huyo ana shamba mali miliki.
Na wewe una shamba?
Sio shamba na ng'ombe liko hapa tunakamua maziwa.
Mashamba.
Mjomba. Mimi na haraka, sawa? Kwa hiyo mimi naondoka. Cha muhimu ni hati zijulikane wapi zilipo.
Anko, tupatie muda.
Sawa. Ni muda ni siku 3. Tayari nimetoa.
Lakini sisi mjomba tulikuwa tunaona kwamba acha tutafute polepole. Maana tuko sawa.
Na shahidi alikuwa ni Ustazi Lubangabanga. Lazima siku 3 hati zionekane. Songa na siri.
Sasa mjomba, unaenda vipi? Na wakati ushasema wasonge. Kaa chini tule mjomba.
Sawa na siri.
Eh, sunaenda.
Si unanifanya siri.
Haona mke mjomba.
Ah, na ndo
Haona mke huko.
Na wewe uende kwako na wewe.
hivi naenda panga ratiba. Naenda panga ratiba.
Mimi siendi.
Wapi?
Mimi siendi, namshirikiza tu mjomba, leo siendi.
Unaongea sana. Na ratiba. Naenda panga namna gani ya kumrudisha mke wangu. Anajua kupika. Anajua kupika.
Baba, majukumu amekushinda tena huko. Nakuja, songa mimi nakuja kule.
Wewe baki hapo.
Baba, namtoa nje.
Ah, unatoka usirudi hapo.
Nakuja.
Unatoka tunakula.
Njoo huku twende.
Nakuja. Na kuna swali leo mjomba.
Wewe msaidie mjomba wako kurudisha mke wake.
Songa huko.
Anko, jitahidi ongelee vizuri basi.
Bwana adabu mjomba wako.
Asi yako kijana. Bado hivi sijatoka. Ye, yani anko, maraba anko leo. Unasikia maneno ya Sandu?
Sana.
Naam.
Unajua kama tuko wanadamu, inabidi kitu kingine tuwe na utu bwana. Eh? Tuwe na utu kabisa.
Utu potelea mbali na utu. Mimi utu niko nayo tokea zamani. Huu ndo utu wangu huyu.
Unajidanganya kabisa. Naona wewe umeshalewa sana kupitia kiasi kabisa. Hivi wewe unaamini kesho kifa utajizika wewe mwenyewe? Eh?
Nitajizika na Kamunyeso.
Wa?
Kamunyeso atanizika. Yeah.
Huyu Sandu huyu.
Sasa huku unacheka cheka nini? Unacheka cheka tu, unacheka cheka. Sikiza nikwambie.
Unaongea maneno ya ajabu sana.
Hapo jana mjomba Mu kanitishia make nusu kuniua pale kwenye kona ya soko. Kwa sababu anajua siri zake.
Kipombe tamu.
Lakini licha ulevi.
Sandu anaanguka.
Ipo siku Sandu atakuja kuongea maneno ya kweli.
Kweli kabisa.
Muone anaanguka.
Kweli wajawa. Mwangalie kwanza, mwangalie kwanza. Sasa
La mambo yaendeki bro.
Kivipi?
Yaani Aisha nimemtafuta tangu asubuhi. Cha ajabu nafika hapa mlango unafungiwa, sielewi.
Ah, umemtafuta kivipi sasa?
Yaani mimi nimeamka asubuhi, sawa? Maana nimesona shamba tena ni mambo kama na nimeamka na kanani uchovu kidogo nyuma wakati. Tafuta mtoto mwanamke, tafuta nawe. Tafuta mtoto nikasema da. Nikasema maraba. Huyu mtoto ameenda wapi? Nimeshamtuma nani Isa huko hivyo. Sijui kama ameshorana na nikasema acha mara moja wahi huku. Niangalie kama yuko huko. Ila cha yona nimesha cha nani? Wanamuita kama ni ba mdogo huyo hapo hivyo. Ameshakuwa kwenye mlango ananing'inia.
Haya. Ah, tatizo ni aje?
Eh.
Yeye nani Aisha alifika hapa, alikuwa hapa asubuhi. Alisema kwamba kule mmepika maharage.
Hapa.
Sasa yeye mmemshinda.
Eh.
Ndio kuja kumchukua wifi yake, wameenda huko shambani kutafuta sombe.
Sasa basi anaaga basi brother.
Mimi mwenyewe nilikuwa namleta huyu nani aje aikae huko. Maana mimi nataka kutoka, ndio maana umekuta nimefunga hapa.
Ah.
Kwa hiyo wewe nenda nyumbani ili akija apita anafika nyumbani. Maana na huyu nilikuwa napenda nimpeleke nyumbani.
Basi acha tuende na mara moja basi. Sawa.
Ah? Isa.
Shikamoo.
Marabu. Wewe tena.
Ndiyo.
Tatizo nini tena?
Nimeshamtafuta Aisha, nimeshamkosa. Ila
Sasa wewe mtafutia Aisha nini?
tumemtafuta sana mimi na binti mwenyekiti.
Vile ni binti.
Binti mwenyekiti yuko wapi?
Tumemtafuta yeye. Na macho kuu. Ila anakutafuta.
Baba. Kuna nini? Unaweza tafuta na mtoto wa mwenye kijiji.
Ngoja anasemaje?
So, twende nikupeleke sehemu anakaa.
Eti?
Nikupeleke hapo sehemu kwa anakaa kwa sababu anakuchunga hapo.
Baba.
Mimi?
Baba.
Wewe, mwana jizima data. Si ni wewe.
Nenda usijifanye hujui. Nenda.
Ah, wale bro mimi sijui lolote.
Wewe nenda baba. Nipeleke na mtoto huko. Mimi nakata kona hivi niende.
Ah, yani walisubiri hapo sisikie maongezi yangu basi.
Baba, inawezekana wewe ushaanza.
Kweli serious, ndio tu ya kwanza.
Mustafa baba.
Waleta na kwa pia.
Baba Mustafa.
Naelekea kibla. Serious.
Sawa, ila mimi nahitaji mkwe baba.
Sasa unarudia tena wapi? Si ulikuwa ndio huko?
Mimi nataka kukunja hivi.
Ah, sema basi mnisubiri sasa.
Nilikuwa namleta tu afu nirudi niende.
Ah.
Kwa hiyo mimi nawaacha naye afu mimi naenda kwanza.
Dogo wewe nisubiri hapo nipita. Ah, ngoja sisi tutafuta mara moja. Nakuja sasa mara moja sasa.
Haya basi, wai basi. Ah. Hatari.
Basi nimeshachoka tayari.
Salama alaikum.
Waalaikum salaam. Niaje?
Poa.
Ishi. Ishi basi.
Kwa hiyo.
Poa. Mambo. Naona kutembelea leo.
Kawaida tu.
Okay. Nimepata habari kwa nitafuta. Na vile pia niseme asante kwa kusaidia kumtafuta dada yetu.
Yeah, kawaida tu.
Unajua ni mabinti wachache ambao kuna moyo pekee. Asante sana.
Kawaida tu.
Niambie basi.
Kaa kutafuta tu mpele nikuone.
Kunyona tu.
Ah. Yaani kwa siku sikuoni, haonekani. Sasa nimekumbuka tu.
Asante.
Ah, inatosha.
Basi na make sure kwa shauma ila nafurahi.
Na ni mtu mzima, Sheksi atakuja, angerudia tu.
Ya ingerudia sema tu unajua tena ndio kadogo ketu kwa mwisho kaya lazima tukapambanie mambo kama na hayo.
Haya.
Ila nashukuru sana.
Asante na wewe kwa kukuja na kuona.
Eti.
Yeah.
Huko huko. Braza. Kwa ndio hao. Wewe Aisha.
Abe.
Wewe mara ngapi nishakwambia uko natoka nyumbani kwa naaga. Vipi Latifa bibaki? Na mamake. Salama. Njoo msonga mbele sasa.
Hayo mambo ya kutembea tembea
Mtuenda sasa kule lawama baadaye, tulaumiana baadaye bana.
Sikumalizana basi, sinishike basi mkono hata angalau kidogo tu.
Hatari.
Ah. Bro, nasikia mimi nachoka sana wangu. Acha mimi niwe nyumbani. Niende nikaoge kwanza nikapumzike kita kidogo tu, hata dakika ngapi, hata dakika 40 hivi nipumzike tu kwanza maana sio kwa mchoko huu.
Sawa, haina shida. Basi wewe ndio ujiandae na ubebe mzigo wa maharage.
Huyu.
Maana mimi nataka kumsubiria hapa shemeji yako, naona kama ndo ananiingia mafika kukonga moto hivi. Kwa hiyo wewe uende nao, ujiandae ukaushe bila kuweka. So ule ujanja janja wako wa ujana uweke bila kukausha. Uende ukaushe maharage.
Saa majembe nabaki utakuja nao kesho asubuhi sasa.
Wewe aache, wewe unachoka, hautaweza. Usalimia hao vijana huko.
Ah, napo wasalimia wasalimia bana.
Ndio tatizo zako. Huko mgumu sana kusikia wewe.
Ah, shida ni moja, tunaangalia kama mtu anachoka, nafika tu analala mara moja.
Basi kusema tu kakako wasalimia, wewe unaomba nini?
Ah, yaisha.
Ah!
Isiwe.
Yaani vitoto vya 2000 mnasumbua nyinyi.
Ya, isiwe fujo bana.
Ni heri mngekufa nyote, sisi tubakie wa 1000.
Acha basi ujana na.
Ah, nenda huko wasalimie.
Nimeshakuwa na mihali ya nani? Ya babu zako bana.
Wasalimie. Ah, mnasumbua nyie.
Kazi tu mihali tu.
Odi odi. Wenyewe.
Karibu nani tena huyo?
Ah, binamu. Njoo kwanza mara moja hapa nje.
Tena wewe tena huyo.
Mimi hapa salamu.
Karibu tena, karibu.
Salamu aleikum.
Vipi?
Salama.
Habari za nyumbani?
Ah, poa, labda nyie tu hapa nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu. Haya vipi?
Ah, salama.
Kulikoni tena?
Ah, mimi baba ananiagiza nije niwaite wewe binamu Idrisa hapo na binamu Mustafa kusema kwamba tuende nyumbani, anawaita tuende tuchangie chakula cha jioni pamoja.
Nini tena? Sasa wewe ulikuwa tembea vipi? Maana ungewahi ungemkuta Mustafa yuko hapa. Hivi unatupa kazi tena kwenda kule. Hivi mama asharudi.
Ah, tayari kitambo. So unajua ile wakati ambayo alisema maisha yale hatoweza, na ile ile siku akaenda kumleta mama.
Ah. Sasa tunasumbua maana yake inabidi hapa.
Sawa, mimi nisingelipenda tena tuponde muda hapa. Unaona binamu, tuende tumchukue mmoja binamu Mustafa pale, afu tuelekezane nyumbani tena tusiponde muda.
Haya, tatizo njaa sasa. Mwenzako anasikia njaa hivi ndio.
Wewe usijali, unakwenda kwa mjomba wako kule.
Haya twende. Twende huko unazungumza kama baba yako. Mtoto unasema sana.
Msivya
Sasa umejitahidi kweli dadangu.
Chakula kitamu hichi.
Usidanganye tu. Umejitahidi.
Acha we.
Zole nani ya jana? Chumvi nyingi.
Kila mtu asikie.
Acha leo umejitahidi bwana.
Sote wakwambie kweli. Bakudanganya.
Alisema. Wewe majana ni pilipili. Ila fresh. Pole pole. Wewe dogo mama yako wapi? Yesu simuoni.
Mamangu yupo. Braza Isa.
Wewe uchague maharage bana, kula viazi ndugu yangu, vitu gani?
Braza Isa, mimi nakula bana.
Aisha.
Wewe nitakutimua sasa hivi. Sio kwa vitu vya kijinga mrofa.
Songa nini? Yaani unachagua maharage tu, afu ndio kumbuka hapa sio kwenu. Itaonekana kwamba wewe shi nini? Funga kelele wewe. Yaani yale maparachichi umeshamaliza.
Sababu tuambia tukule yote.
Eti? Ah, niache fujo bwana. Tena mbona chakula kinaisha hivi? Hakuna kingine ndani.
Amna.
Njoo mtasha mwanamke mnaninepaga sana. Yaani mnaonjaga sana jikoni. Wewe, mimi nikipika si chakula kinabakiaga sana.
Huyu alikuwa ni
Tena kaka huyu nimemkuta mafiga huyu.
Vipi yale maziwa? Maziwa.
Kwanza amna imeisha.
Eh eh.
Maruta alipatia maziwa yangu.
Anko alifika hapa. Amsha maziwa.
Odi odi hapo.
Karibu.
Ah, binamu Mustafa huyo.
Tunakaribu.
Yeah bro.
Shikamo.
Ndio haya tena.
Toa basi tano. Vipi hali?
Vipi?
Bwana adabu niko mkubwa kwako roho.
Ah, tulia msichana. Eh, mwanaume.
Mbona mnaniangalia angalia? Mtu mmeshamaliza sosi yote hapa.
Yaishe baba. Yaishe.
Hatujamaliza
Ah, kiko wapi kingine?
Hatujamaliza mzee.
Unasikia dogo?
Sasa msichana.
Ah, yaishe bana.
Nani msichana?
Naenda kwa mpenzi wangu. Vipi?
Achana na ule tabia kama za baba yake. Vipi wewe naye? Mbona mmemaliza sosi ya tujana?
Sasa tunakula kweli.
Habari mami.
Hayaisha.
Njoo basi nikuone fasta fasta basi.
Shindwa pepo.
Usizoeane mpuuzi wewe.
Mimi.
Eh.
Basi.
Aisha mama vipi?
Ya kesho.
Unaye utaolewa wewe.
Oya Mustafa.
Acha bana familia usani bana.
Utaolewa. Wewe
Binamu Mustafa
Twende.
unaolewa nyinyi.
malizeni basi.
Nakuja.
Ah, unamaliza.
Ah. Vurugu basi chakula kingine kimeisha bana.
Ah, jamani hatari yani.
Mbona hivyo bro?
Eh.
Anashiba.
Kwani chakula umefanya nini sasa?
Tokuwa hivyo.
Nani amalizie mpuuzi? Sasa nikakuoa. Mbwa wewe.
Ah, hapo.
Yaani huyu kaka mwana.
Kama umefika tu na umemaliza chakula.
Ona hii.
Tokeni huko.
Ah.
Huu ni Mungu aliyeniambia nikawie huko nyumbani huko.
Hapa ni kwenu, mbona sema sema hapa ni kwenu.
Ningejikuta hiki, mungejionea.
Ah, brother, yaani kwa sababu nimekula kwenu leo nataka nitangaza eti.
Acho nafaa vibaya.
So sawa hiyo.
Oya binamu Idrisa. Ah, fastisha twende bwana.
Uroho tu ndio umekuleta hapa.
Eh.
Wasikia mpenzi wangu.
Unamaliza kula isema iondoke.
Tano kome kumwambia mpenzi wako.
Utamuoa wewe? Jioni nakuja eti set. Uniachie.
Kwa hiyo ukikuta takikula.
Puuzi kabisa nyinyi. Ah, mustahili kabisa.
Aisha tushe masani.
Leta kwanza hii kofia yako mpuuzi. Mimi ni mkubwa kwenu.
Hata asante.
Akatuka.
Eh, unamwambia yule mimi asante wapi? Nimekula mimi.
Unakula kama umbwa.
Puuzi kabisa. Wewe mwenyewe mgeni tu, machawa.
Kesho tutakula na 12 sifike hapo.
Ah, ni vipi?
Ah.
Mjomba anahitaji tuende kwake.
Nani?
Anatuhitaji mjomba tuende kwake. Ndio maana amemtuma yule binamu aje kutuchukua hapa.
Saa ngapi?
Sasa hivi wewe umekuja kuchukua tu tuende.
Kufanya sasa.
Wewe nao tuende, mimi sijui. Yeye amesema tu tuende tumuone.
Wewe sina kwenda pumzika, machana na kwenda pumzika, tabaki kwa pumzika.
Baba, nilitaka kuingia kitandani. Ghafla odi mjomba nilikuwa sija na wewe unaona niko hivi.
Uko umeshakoga? Da, mimi nafika hapa mtosha nani na. Aisha amesha chakula na wewe si ningali vipi?
Acha kuzingua wewe nao mikono twende tuongozane. Ila najua kama ni mambo ya chakula huko.
Ah, yani shashiba siendi.
Twende. Baba, unamjua Kivuruga?
Sasa iko hivi. Kwenda sio sababu, sawa?
Aha.
Kwenda sio tabu. Tutafahamu kitu kimoja. Anko ama nsubu. Ya astaghfirullah simba hapana.
Ah. Ah, mambo yako wewe nao twende. Mimi sijui hapo.
Ah,
Sasa kwa ni kuku huko baba.
japokuwa ni kuku.
Wewe nao twende.
Anko sizeka sasa chakula hivi hivi.